Inua mkono wako mmoja juu. Baba, naachilia neema yako na wingu lako sasa likatande kwa fikra na mawazo ya kila mmoja, ukatuhudumia sawasawa na ahadi zako katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Wow, tunahitimisha somo letu la makesha ya usiku kama sehemu ya majibu katika maisha yetu. Maombi ya majibu katika makesha, katika kukesha kwetu kunapaswa kuwepo kwa sababu ni sehemu ya majibu yetu. Kama haukeshi, kuna matatizo makubwa ya kiroho ambayo tayari yamesha kukamata. Kutokutii kunaanzia pale ambapo usiku una muda wa kuomba. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Na uelewe sehemu ya mkesha ni sehemu ya sadaka. Mwambie jirani yako, sehemu ya kukesha ni sehemu ya sadaka. Sehemu ya kukesha ni sadaka ambayo Mungu anaingoja. Mungu anaingoja sehemu ya nini? Ya mkesha kuliko unavyofikiri. Nifungulie Zaburi ya 50 mstari ule wa 5. Mungu anaagiza akitaka watu ambao wanahitaji kujiachilia kama dhabihu, nikusanyie. Kuna watu ambao Mungu anawatafuta kwa ajili ya dhabihu ya usiku, sadaka ya maombi ambayo yanahitaji yawe na majibu kwa ajili yao. Katika maisha yako tambua hili kwamba ni jambo la msingi na la muhimu sana ulifanyie kazi. Some 5.
Sema Zaburi ya 50 mstari wa 5. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Nikusanyieni nani? Wacha Mungu wangu walioweka nini? Agano la dhabihu. Usiku ni maeneo ya kuweka maagano. Kwenye usiku kuna maagano yanawekwa, ambayo hayo maagano yanakufanya Mungu atokee. Na tumesema Mungu alipotaka kuokoa Israel alifanya nao agano la damu. Sema agano la damu. Agano la damu lilivyoingia na kuwasaidia, ndipo wakawa wacha Mungu, wakawa watu wa Mungu, wakawa watu wa ibada. Na siku ya leo kila mmoja aelewe, usiku ni maeneo ya sadaka. Kila unayemwona usiku akifanya jambo, kuna sadaka inatolewa. Na sisi tusiposimama katika maombi ya usiku, kuna sadaka zitashindwa kufika mbele za Bwana. Mungu anamwendea Kornelio, anamwambia Kornelio, Kornelio, sala zako na sadaka zimefika. Nini maana yake? Shetani haruhusu watu wa Mungu waombe maombi ya usiku. Katika vitu ambavyo shetani hataruhusu ni wewe kuomba maombi ya usiku, kwa sababu anajua ukiomba maombi ya usiku tayari umeharibu, lakini sio umeharibu, umemwacha mbali. Matendo ya Mitume sura ya 12 tunasoma habari za watu wa Mungu ambao walikuwa wana maisha ya Mungu, walikuwa na Yesu, waliishi maisha na Yesu. Lakini siku moja akainuka adui, anasema aliinuka mtu anaitwa Herode, akakamata Yakobo, alitesa kanisa, lakini akafika mahali akamkamata mmoja. Alivyomkamata Yakobo, alichofanya akamchinja. Ina maana kuna vitu vingi vinaharibiwa kama sisi hatuombi.
Lakini tukiomba kuna vitu vingi tutaviokoa. Anasema akamuua, akaona inapendeza. Kuna vitu namruhusu shetani afanye na anaona inapendeza. Leo tunasimamisha kwa jina la Yesu Kristo. Alipoona inapendeza akamkamata Petro. Alivyomkamata anasema akamweka gerezani ili amtoe. Kuna watu ambao wamewekwa kwenye gereza ili watolewe kwa madhumuni mabaya, ili amtoe siku fulani ya sikukuu, ili amfanye sadaka, amuue. Biblia inasema na kanisa likamwomba Mungu, kwa maana kwamba waliomba usiku wakaomba mchana. Haielezi ni kwa siku ngapi, lakini waliomba. Na wakati wameomba, Biblia inasema usiku ule ule malaika wa Bwana akatoka akaenda kwenye gereza. Na alipoenda kwenye gereza alimkuta Petro amelala gerezani. Ana matatizo lakini amelala. Anasubiriwa kufa lakini amelala. Ana shida lakini amelala. Kulala ni kuwa comfortable mahali ambapo hapatakiwi kuwa comfortable, yaani kusikia raha mahali pabaya. Akalala, na Biblia inasema malaika alipofika akampiga ubavuni. Alivyompiga ubavuni akainuka. Alipoinuka vifungo vikamwachia. Kuna vitu vitakuachia utakapoamka kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa, chochote kilichonishikilia nikae kwenye tatizo lazima kiniachie kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa kilichonishikilia nikae kwenye tatizo lazima kiniachie kwa jina la Yesu.
Alipoamka vifungo vikamwachia, malaika akamwambia vaa viatu, funga mkanda, nifuate. Na akatoka. Alipokuwa anatoka, anasema kulikuwa na malango matatu. Lango la kwanza likafunguka, lango la pili likafunguka, lango la tatu likafunguka. Petro amewekwa na vikosi vinne vinne, wanajeshi 16 wanamlinda. Lakini kwenye maombi, hata kama unalindwa na majeshi 40,000, Jehova bado anaweza atume malaika mmoja. Malaika mmoja anaweza akaja akasababisha matokeo makubwa kwenye maisha yako. Utakapoingia kusimama na maombi, kila kitu kinaenda kuwezekana kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema, Bwana Yesu, nahitaji nguvu ya kuomba majira ya usiku kwa jina la Yesu.
Nahitaji nguvu ya kuomba majira ya usiku kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kwa maana kwamba unapoingia kuomba usiku, kuna malaika wanaelekezwa waje. Baada ya hapo malaika akamtoa, na mwisho anasema lile lango kuu la mjini likafunguka. Kuna malango ya mjini yanaweza kafungwa kwako. Malango ya mjini yanaweza kafungwa. Malango ya mjini yanakuwa ni malango yanayokupa kile unachokihitaji. Kiangazi kipo, lakini Dar es Salaam hatukosi mahindi ya kuchoma, yapo. Maharage mabichi hatuyakosi hapa, ni mjini. Mwambie jirani yako kila kitu kipo mjini. Yaani waga haikosekani. Kila kitu kipo wapi? Mjini. Tuko hapa lakini tunapata nini? Senene wa Bukoba. Haleluya. Nani ananielewa hapa? Magimbi hapo hapa haijulikani. Hasa kuna malango shetani amekufungia, leo yanaenda kufunguka kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono mmoja, sema kuanzia sasa, malango yoyote yaliyofungwa kwa njia ya maombi yanaenda kufunguka kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, malango yoyote yaliyofungwa njia ya maombi yanaenda kufunguka kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Maombi ya usiku ni mazito, hujawahi kusikia. Nani aliwahi kupambana na usingizi? Nani aliwahi kupambana na usingizi? Usingizi mzito. Yaani unafungua macho kwa jina la Yesu lakini hayafunguki. Yaani unajaribu kufungua lakini hafanyaje? Hayafunguki. Yaani adui ameshaleta kila kitu. Sasa katika ibada tunazotaka kwa watu wa Mungu ni kwamba wajue kujitoa. Nikusanyieni wacha Mungu wangu walioweka nadhiri ya dhabihu.
ya kusema tuko tayari kukutumikia hata kwenye giza, tuko tayari kukutumikia hata katika magumu. Haya ni majira ya kuinuka. Mwambie jirani yako, amuka, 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 amuka.
Amka, amka.
Kuamuka majira haya ili tuweze kuona wokovu wa Bwana, lazima tuamke, tujue kwamba yanayopaswa kufanya ni yapi. Kuna mambo mengi yameharibika kwa sababu watu wengi wameacha kusimama sehemu yao. Mungu amenituma kwa ajili yako ili uweze kusimama kama mlinzi wa ndugu yako, usimame kama mlinzi wa familia.
Ndiyo. Ndiyo.
Mahali ambapo familia imeshindwa, wewe tokea kama Daudi aliyesimama akasema, asizimie mtu moyo, maana huyu Mfilisti anayewasumbua leo lazima aachilie, leo lazima aachilie.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Simama kama Debora aliyesimama kwenye taifa, watu wakainuliwa.
Haleluya.
Simama kama Esther aliyesema hata kama ni kufa wacha nife, lakini kuna familia itatokea.
Ndiyo.
Leo naachilia majemedari mahali hapa.
Yes.
Leo naachilia neema ya kijemedari mahali hapa, ambao atatokea kwenye uwanja wa vita.
Jina la Yesu.
Uwanja wa vita nao tangaza ni vita vya maombi ya usiku, ambavyo tunahitaji kumtoa shetani kwenye kazi, tunahitaji kuwatoa wachawi kwenye kazi.
Haleluya. Yes. Oh. Kwa jina la Yesu.
Mizimu inayokusumbua leo iwe na mwisho kwa jina la Yesu.
Yeah.
Inua mkono mmoja, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho yoyote inayoninyonya nguvu za maombi, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Roho yoyote nani? Nguvu za maombi. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Jina la Yesu.
Vita ni vikubwa. Kwa nini Mungu ananisisitiza kwa ajili ya waombaji wa usiku? Kwa sababu kuna adui anafanya kazi usiku. Kwa nini? Kwa nini? Kuna watu wanateseka usiku, na hivi nahitaji kupanga vikosi ambavyo vitasimama kuleta usalama wa kiroho, kuleta ushindi wa kiroho.
Yes. Yes.
Kama ni wewe, sema kwa jina la Yesu, kila shetani alichofanya usiku wa manane lazima kirejeshwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila shetani alichofanya usiku wa manane lazima kirejeshwe kwa jina la Yesu.
Usiku ni mahali ambapo tunapata ushindi kupitia maombi ya kukesha. Nani anataka kukesha usiku? Obadia sura ile ya pili mstari wa 19. Obadia sura ya pili mstari wa 19. Nataka nikusisitize kwamba hata walevi hawanywi pombe mchana. Nani ananielewa hapa? Walevi tu wenyewe hawanywi pombe mchana, wanakunywa usiku. Nini? Spirit. Wanasema roho zinafanya kazi usiku. Yaani ile spirit yopo kwenye pombe haifanyi kazi mchana, huwaga inafanya kazi usiku. Kwa sababu kila kitu kimetulia, roho hufanya kazi. Nataka Roho Mtakatifu afanye kazi kwa watu wa Mungu. Wapendwa, nataka Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, kuita Jehova kwa ajili ya familia. Sema kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo, roho ya maombi ya makesha ya usiku leo ishuke ndani yangu kwa jina la Yesu. Soma
Obadia 2.
mstari wa 19.
Naomba aliyepata asome. Mwalimu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Hakuna aliyepata. Obadia 2. Obadia mstari wa 19. Ehe. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Mwalimu umepata?
Unaweza, unaweza Bwana, Bwana unaweza, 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 unaweza Bwana.
Obadia 2:19.
Eh?
Obadia 2:19.
Ehe, 2:19.
Ndiyo. Anasoma.
Ina sura moja.
Obadia 1:19.
Na Obadia 1:19 Biblia inasema, na watu wa Negebu wataumiliki mlima wa Esau, na watu wa Shefela.
Anza 17.
Kuanzia 17 Biblia inasema, bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa Mtakatifu,
Nao utakuwa mtakatifu. Ehe.
na nyumba ya Yakobo watamiliki zao.
Na nyumba ya Yakobo itamiliki milki zao. Kwa maana kwamba ili wewe uweze kumiliki lazima uelewe majira ya kuamka. Majira ya kuamka. Kama hatutajua kuyaweka majira, ni vigumu sana wewe kuweza kumiliki. Nyumba ya Yakobo haiwezi kuwa imara kama si waombaji wa usiku, kama si wakeshaji wa usiku, kama si watu wa kujiwekea ratiba za maombi. Na kwa ibada ya leo, kila utawala uliokukandamiza lazima uachie kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa ninainuka na kusimama kwenye zamu yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninainuka na kusimama kwenye mstari wangu kwa jina la Yesu.
Kila mmoja ajue kuamka na kuomba. Mwambie jirani yako, amka kwenye maombi, amka kwenye maombi, amka kwenye maombi. Hata kama ni ngumu, lakini jitume kama vile nikiamka nitauona mkono wa Bwana. Nikiamka nitauona uwezo wa Bwana. Mungu anamtokea Ibrahim, Mwanzo sura ya 15. Mwanzo sura ya 15 mstari ule wa kwanza.
Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee.
Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo
Sura ngapi baba?
15, hebu anza mstari ule wa 19.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
Tunaona kitu kimoja hapa. Abraham alikuwa akitoa dhabihu zake, na wakati anatoa dhabihu zake, ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa pamoja naye, lakini katika kuwa pamoja naye Mungu akamwambia Abraham, nataka nibadilishe jina lako. Nani anataka kubadilishiwa jina lake? Sema kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo jina langu libadilike kwa jina la Yesu. Biblia inaeleza kuanzia mwanzo pale sura ya 15 mstari wa kwanza ukisoma yote. Hili ni agano Mungu anaweka na Abraham. Anamwambia nataka niweke agano, kwa lugha nyingine patano, kwa lugha nyingine mkataba. Na huu mkataba sitaki mtu mwingine ila mimi na wewe. Anamwambia Abraham, Abraham, baada ya mambo hayo yote Bwana Mungu akamwambia baba, baada ya mambo hayo yote, mstari wa kwanza, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likisema, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham analalamika, anamwambia Mungu, iweje wewe Bwana Mungu hukunipa, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto atakayemiliki nyumba yangu, ila ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu anaongea na Mungu, lakini Mungu akamwambia Abraham, neno mstari wa 4, neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatarithi, bali atakayetoka katikati ya viuno vyako ndiye atakayerithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, ndio mstari wangu.
Kamleta nje.
Akahesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndivyo. Akamwamini Bwana, naye akahesabia jambo hili kuwa haki. Nini kinatokea hapa? Abraham anatolewa nje usiku kuhesabu nyota.
Ndio.
Mwambie jirani yako, zihesabu nyota zako usiku. Nyota ni nini? Nyota za usiku ni kile kitu Mungu amekuahidi, ahadi za Mungu. Itisha ahadi za Mungu usiku. Mwambie jirani yako unahitaji ahadi za Mungu.
Yes.
Yawezekana unaumwa usiku ule ule, ita ahadi za Bwana. Mwambie Mungu, ulisema ingawa kilio huwa usiku, lakini furaha inakuja asubuhi.
Yes.
Usilale kwenye tatizo, inuka muite Mungu. Nani anataka kumuita Mungu kwenye njia anayopitia? Inuka mwite Mungu kwenye mazingira magumu, maana saa zingine adui anakuja kwa ajili ya kukusumbua. Na hii usumbufu wa adui usione ni mbaya, saa ingine unakusogeza karibu na Mungu. Nani ananielewa? Ni ngumu kunielewa, lakini saa zingine matatizo yanakusogeza, yanakufanya wewe umjue Mungu ni nani. Saa zingine hali ngumu inakutengenezea umjue Mungu. Ibrahim alisema siwezi kuelewa, mbona niko peke yangu, sina kitu chochote. Akamwambia wewe uelewe, mimi nitakupa, na nitakavyokupa ni tofauti, kwa sababu nimeahidi na itatimia. Ila sharti uamue kutoa sadaka. Mwambie jirani yako, toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka. Biblia inasema Mungu anamwambia hii kitu inaenda kutokea. Mstari wa 8 anamwambiaje? Akasema, e Bwana, nipateje kujua kwamba nitarithi? Akamwambia unipatie. Mwambie jirani yako, Mungu anahitaji umpatie. Yaani ufahamu hauwezi ukatoka bure.
Mungu anahitaji
Kuna kitu unatoa na kuna kitu utapewa. Nani anataka kuhitaji hiyo kitu? Yaani katika maombi, katika ulimwengu wa roho hakuna kitu cha bure. Mwambie jirani yako hakuna kitu cha bure. Kila kitu kina gharama.
hakuna kitu cha bure.
Anamwambia nitapataje kujua? Anamwambia nipatie. Ina maana kwenye eneo la maagano kuna vitu vinatolewa na kuna vitu vinapokelewa. Usiku wa manane kuna vitu Mungu atakupa na kuna vitu Mungu atachukua. Mungu anachohitaji achukue ili akupe agano, anahitaji maisha yako. Leo naachilia neema ya Bwana juu ya maisha yako. Yeyote ambaye atasimama na madhabahu ya usiku, neema ya Bwana ikuletee mvua ya baraka.
Hey.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Maandiko anasema unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Mungu anaongea, nipatie. Kwenye eneo la utoaji ndipo wengi waga tunashindwa kufanya, na tunavyosikia kutoa tunadhani tu ni pesa, kumbe hata huo muda wa usiku ni moja ya sadaka. Mwambie jirani yako, hata muda wa usiku ni sadaka. Unapoacha kulala nayo ni sadaka. Unaposema naenda kanisani nayo ni sadaka. Unapopiga magoti nayo ni sadaka. Usije ukadharau, ni sehemu Mungu anaipenda. Mungu alipokuwa duniani, ambaye ni Yesu Kristo, Shetani akamwambia, angalia miliki yote ni yangu. Alimuonyesha magari, dhahabu, kila kitu, akamwambia ni yangu, lakini nahitaji sadaka ya ibada. Sema kwa jina la Yesu, roho yote inayovuruga ibada yangu lazima iniachie.
Roho yote inayovuruga ibada yangu lazima iniachie
Nahitaji ibada. Kwa nini? Kwa sababu anajua ni kitu kidogo watu wanakidharau, lakini ni kitu kikubwa, kimebeba vitu vyote. Maombi ya usiku ni kitu kidogo, lakini ni kitu kimebeba vitu vingi. Maandiko anasema Yakobo akawa mahali fulani peke yake usiku kucha, akatokewa na mtu akapigana naye usiku kucha, wala asimwachie. Akamwambia sikuachii mpaka unibariki. Akamwambia niachie niondoke, sikuachii mpaka unibariki. Nini? Usiku ni usiku wa mieleka. Yeyote ambaye hajafanikiwa apokee neema ya mafanikio, apokee neema ya kuinuka, apokee neema ya badiliko.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huyu bwana alikuwa na vingi, lakini alikuwa hana badiliko. Kumbe mabadiliko tunayapata usiku. Usiku unapoweka iwe sadaka mbele za Bwana inakuletea badiliko. Ibrahim akapelekewa badiliko, akaambiwa sasa niwekee hivi vitu ili niweze nikupe uweze kuelewa. Maana alikuwa haelewi, kuna vitu vielewi, lakini usiku wa manane utavielewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa, madhabahu yoyote inayonizuia nisielewe leo lazima iniachie.
Kuanzia sasa, madhabahu yoyote inayonizuia nisielewe leo lazima niachie
Kwa nini anamwambia achinje? Kwa sababu kuna damu inayozuia asielewe. Mwambie jirani yako, kuna damu inayonyima usielewe. Kulikuwa na damu inayoweka mpaka Ibrahimu asielewe, na hiyo damu ni ipi? Ya miungu ya kwa baba yake imesimama inamtenga asielewe. Kwa ibada ya leo naitisha damu ya Yesu ikupe ufahamu wa kuelewa.
Yes.
Nani anataka hiyo? Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Leo nahitaji niweze kuelewa kwa jina la Yesu.
Leo nahitaji niweze kuelewa kwa jina la Yesu.
Kuna damu ilisimama kumzuia Ibrahim asielewe ahadi. Walokole wako na Biblia lakini hawaelewi kuzitendea kazi ya ahadi. Wako kanisani lakini hawapokei. Kwa nini? Hawaelewi. Na unajua usichokijua ni usiku wa nini? Wa giza.
Giza.
Ni vigumu kupenya, ni vigumu kuinuka kwa sababu huelewi. Lakini damu ilivyomwagwa, Mungu akaanza kumwambia Ibrahim, leo kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Mahali ulipokuwa uelewi inaenda kutokea kwa jina la Yesu Kristo.
Hey.
Anamwambia mstari wa 13, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi ya Misri. Watawatumikia watu wale na watateswa muda wa miaka 4. Yani anapata kupewa taarifa ya kila kitu. Nani anahitaji kuelewa taarifa zake? Unajua kile kitu ambacho kinakusumbua hujui kesho inakuwaje. Lakini hapa Ibrahim kupitia sadaka anapewa kila kitu. Anapewa darubini ya mbele kupitia sadaka ya maombi, kupitia sadaka ya kutoa, kupitia sadaka ya kufunga, kupitia sadaka ya kunyenyekea. Kila kitu kinaenda kuwa wazi kwako. Inua mkono mmoja juu, sema kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo ninaenda kuzielewa ahadi za Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa ibada ya leo naenda ahadi za Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Tambua kuweka nadhiri. Mwambie jirani yako, weka nadhiri, weka nadhiri.
Weka nadhiri, weka
Kuna vitu madhabahu inahitaji vya nadhiri ili uweze kuelewa kile Mungu amekuahidi. Weka nadhiri ni sehemu ya kuweka agano. Tunaona wanandoa wanakuja hapa, wanavishana pete, wanabadilishana pete. Ndio tunakuwa ni watu ambao tumeunganishwa. Kwa maana kwamba madhabahu ya usiku inakuunganisha wewe na mbingu za juu. Inua mkono mmoja juu, sema kuanzia sasa najiunganisha na madhabahu ya Bwana.
kuanzia sasa najiunganisha madhabahu ya Bwana kuanzia sasa, kila roho iliyokuwa inanizuia leo iniachie, leo iniachie kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa kila roho iliyokuwa inanizuia leo iniachie, leo iniachie kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Tambua kabisa hawakuweza kushinda Misri kutoka kwenye utumwa mpaka damu ilipotolewa ya mwana kondoo. Na ndio maana nimekufundisha ni vizuri ujue kutumia hata nyumbani mwako damu. Chukua damu ya Yesu, sema naiita damu ya Yesu inene mema kwenye mwili wangu. Kama kuna virusi vinanitesa, kama kuna malaria inanitesa, kama kuna wachawi wananitesa, damu ya Yesu. Unapoinua damu ya Yesu, kwanza inakulinda wewe, lakini pia inakupatanisha na Mungu. Hata kama kuna mahali wewe umeshindwa, ile damu inanena mema kuliko damu ya Habili, kuliko damu za kafara. Ukiinua damu ya Yesu usiku wa manane, kila farao anayekutesa lazima akuachie kwa jina la Yesu. Kila farao wa mateso lazima akuachie kwa jina la Yesu. Inua damu ya Yesu usiku wa manane kwenye nyumba yako. Nani ananielewa? Sema kuanzia sasa damu ya Yesu simama kwenye miguu yangu.
Damu ya Yesu simama kwenye miguu yangu.
Alikuja mtumishi wa Mungu akasema, mchungaji, nimeumbwa miguu, mguu umeuma, nikasikia unifundisha hii silaha ya damu ya Yesu, nikaimwagia. Ilikuwa imevimba, ghafla ikanywea, na niko kanisani. Sijui ni nani anataka kuifanyia imani yake mazoezi, lakini ni saa ya kuchukua majibu.
Yes.
Utakapochukua neno na kulifanyia kazi, utaona majibu hapo hapo.
Yes.
Ambie jirani yako, inuka, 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 inuka. Wengi hawataki, wanahitaji matokeo ya kutengenezewa. Mwambie jirani yako, tengeneza matokeo yako, tengeneza matokeo yako. Wacha kutengenezewa, ingia jikoni, pika miujiza, ingia jikoni, tengeneza miujiza, ingia wewe mwenyewe, ambia Bwana, nataka nikuone kuhusu hii kazi, nataka nikuone kuhusu huyu mtoto, nataka nikuone kupitia hii kazi, kupitia hii kitu na hii kitu.
Asubuhi ya leo unapokea sadaka, anasema nataka kwa ajili ya mtoto wangu yuko kwenye chumba cha mitihani. Haitoshi tu kusema, lakini na sadaka inaongea. Bwana akakujibu kwa sadaka yako leo.
Hey.
Nani anataka sadaka yake iongee? Sema sadaka ongea.
Ongea.
Usije ukapuuza eneo la sadaka. Siku zote tunakuja kanisani na unajua tu ni ratiba ya sadaka. Mwambie jirani yako acha kutumia hiyo lugha ratiba. Ratiba ya sadaka, unachukua chochote kilichoko mifukoni na unaipeleka, tena unasubiria mtu aombee, alafu mtu akishaombea wewe unaenda kutoa. Sasa wewe nani? Kwa nini wewe unaelewa mambo yako yote? Shika sadaka yako, anza kuongelea, itume ifike. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Zaburi ya 20, rudia. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza. Watu wanahitaji majibu marahisi wakati mambo ni magumu. Mwambie jirani yako usipende majibu marahisi. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Sema amina.
Amen.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke nini? Sadaka na kuzitakabari zabihu zako, akujalie kwa kadri. Kwa nini? Kwa kadri ya haja ya nini? Ya moyo wako, na kuyatimiza mashauri. Kwa swala lingine, mashauri ni swala ambalo unaongea mashauri yako, mawazo yako unayapeleka kwa Mungu, lakini yeye atakujibu kwa kadri ya sadaka. Sema kwa jina la Yesu, sadaka ya usiku, sadaka ya maombi, sadaka ya kufunga leo ikanipe majibu kwa jina la Yesu.
Sadaka ya maombi, sadaka ya kufunga leo, jina la Yesu.
Ni vyema ujue kuinuka usiku wa manane na kupeleka sadaka zako kwa Mungu. Wako wengine hata wakiamka wameshaweka eneo la sadaka, wakiamka tu anaweka sadaka, maana hakuna ibada isiyo na sadaka. Halo, halo. Kijana mmoja ajaja leo kanisani wako Arusha, alikuwa anaamka, akiamka anaweka sadaka. Alikuwa anasoma chuo kikuu na alikuwa na vita sana kwenye elimu. Wakati wa mitihani anafanya mitihani, lakini mitihani matokeo yakija jina lake alipo. Nikamwambia kuna vita kwenye hilo eneo, tuingie kwenye maombi. Akiamka usiku anahakikisha ana sadaka, anamwambia Mungu, hii sadaka naomba uikumbuke, unisaidie kwenye hili. Anafika mwisho wa wiki anakuja na sadaka, anasema Baba, sadaka za usiku hizi hapa. Nikamwangalia sadaka za usiku, usiku nilifanya ibada na Mungu na nikaongea naye, nimekuja naye sadaka. Ninachukua hizo sadaka namwambia Mungu, unaelewa huyu mtu anapitia wapi? Naomba ukapate kupokea hii sadaka ikapate kuleta majibu, kama ulivyomjibu Kornelio ukamjibu na yeye, kama ulivyomjibu Dorcas na ukamjibu na yeye. Kuna watu vitu vimekufa, lakini kwa sadaka zitainuka, kwa sadaka vitu vitabadilika, kwa sadaka mambo yanabadilika. Leo naachilia neema ya Bwana juu yako.
Yes.
Yeyote ambaye haoni njia akaone njia. Usilete wewe, nisikilize, unapoleta pesa kanisani huwa sio za mtu. Nani anaweza kula sadaka ya matatizo? Mwambie jirani yako, sadaka za matatizo hizo.
Sasa matatizo
Wewe umekuja, kuna siku moja nimeletewa sadaka ya kushughulikia mtu. Mimi nitakula. Namwambia Mungu, hii sihitaji. Maana ulisema kisasi cha nani? Cha Bwana. Hii husika, maana ulisema atakayetoa utamwangalia, kaangalie njia yake ukamtendee wema. Adui anaweka sadaka akumalize, Na wewe simamisha sadaka yako, Jehova akutendee mema. Popote wamechimba shimo, hautatumbukia kwa jina la Yesu. Mabaya waliotengeneza yatakuwa mema juu yako. Kama ni wewe sema amen. Sema amen. Kuna majina yanaenda kubadilishwa leo. Kuna sura zitabadilishwa leo. Kuna maisha yanabadilishwa leo. Kwa ushuhuda huyo kijana akaingia kwenye mitihani kwa mara ya kwanza amefanya vizuri. Kwa mara ya pili akafanya vizuri. Na hivi ninavyoongea amemaliza shule, yuko vizuri. Nini? Usiku una majibu. Mwambie jirani yako usiku una majibu. Mwambie tena usiku una majibu. Nani anataka usiku wake ulete majibu? Sema kwa jina la Yesu. Kila mahali wamenifungia, leo nafungua kwa jina la Yesu.
Kila mahali wamenifungia, leo nafungua kwa jina la Yesu.
Samsoni alifungiwa kwenye geti usiku, lakini usiku ule ule akainuka akaenda akang'oa mageti yao. Sema leo nang'oa mageti yao.
Leo nang'oa mageti yao, nang'oa mageti yao,
Sema nang'oa mageti yao. Kuna vitu umefungiwa kwenye biashara, leo ninazing'oa kwa jina la Yesu.
nazing'oa, nazing'oa,
Leo ninang'oa kwa jina la Yesu. Malengo yako yamefungwa, leo nafungua kwa jina la Yesu.
nayang'oa,
Watoto wako wamefungwa, leo nawafungua kwa jina la Yesu.
nawafungua.
Sema wafunguliwe.
Wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe
Sema tena wafunguliwe. Sema wafunguliwe. Nani anataka mambo yake yafunguliwe? Sema kwa jina la Yesu, lazima wafunguliwe.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima afunguliwe.
Wapendwa, lazima tubadilishe maisha yetu kupitia maisha yako na Mungu.
Amen.
Damu inaweza ikafanya kazi kwa Mungu na kwa shetani. Mwambie jirani yako inavutia popote, inavutia popote. Yaani adui yako anaweza akatoa damu ukapata matatizo. Pamoja na kwamba umeokoka, lakini damu inahitaji, inaita roho zikafanye kazi. Isingekuwa hivyo, wachawi wasingekuwa wanafanikiwa. Isingekuwa hivyo, damu ya Yesu ingemaliza kila kitu, ilishamwagika. Lakini kwa sababu kuna watu wanatumia bado damu kuharibu maisha ya mtu. Leo naitisha jina lako likalete matokeo mazuri kwa jina la Yesu. Kupitia damu ya Yesu leo pokea neema ya kuendelea. Inuka hapo uliposema kwa jina la Yesu. Inuka hapo uliposema kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema, inene mema juu yangu. Kuanzia sasa, kila waliponizuia nisiwe muombaji, leo nainuka kwa ushujaa wa Bwana kwa jina la Yesu.
Leo nainuka shujaa wa Bwana, jina la Yesu.
Biblia inasema inuka uangaze. Nani anataka kuangaza? Sema naenda kuangaza.
Naenda kuangaza, naenda kuangaza kwa jina la Yesu.
Sema naenda kuangaza kwa jina la Yesu. Inuka uangaze. Nani anataka kuangaza mchana na usiku? Maki nuru yako imekujia. Giza litafunika dunia, lakini Bwana atakuzukia wewe.
Amen.
Nataka nikuambie Mungu anaenda kukuzukia maisha yako.
Amen.
Utamaliza Novemba na Disemba ukiwa na furaha ya Bwana.
Jina la Yesu,
Nakataa mabaya hayatakuwa sehemu yako.
jina la Yesu,
Kile shetani alijaribu kufanya hatarudia tena kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Nani anataka kuinua damu ya mwana kondoo? Inua damu ya mwana kondoo. Sema damu ya Yesu, fanya mabadiliko makubwa katika maisha yangu.
Ee damu ya Yesu, fanya mabadiliko makubwa katika maisha yangu.
Popote amenifungia, leo nainua damu ikakomeshe roho ya laana, roho ya mikosi, roho ya kafara kwa jina la Yesu.
Popote wamenifungia, leo nainua damu, komeshe roho ya laana, roho ya mikosi, roho ya kafara kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Damu ya Yesu unapoitumia usiku, unaruhusu kwenda viwango vipya katika maisha yako. Na wewe unapoamka na kuita damu ya Yesu, ni sehemu ya ushindi dhidi ya nguvu za giza, nao wakamshinda Shetani. Kwa nini? Kwa damu ya mwana kondoo. Unatakiwa uinue sadaka ya damu ya mwana kondoo, sadaka ambayo inaongea kwa damu. Nani ana jambo lake anataka kulishughulikia? Una kitu unahitaji effective answer, lazima unyanyue damu. Ibrahimu, unataka kuwa baba wa mataifa, namtaka ya Isaka. Isaka, ndio namtaka. Unataka mabadiliko makubwa? Kuna vitu vikubwa lazima vitokee. Mwambie jirani yako unataka mabadiliko makubwa. Hii Kuna mtu anataka mabadiliko makubwa, lakini anataka kutoa vitu vidogo. Huwa haiwezi kufanya kazi, haiwezi kufanya kazi. Hata shetani akitaka akusaidie, anataka akuchukue mazima. Nipe. Ulimwengu wa roho ni kubadilishana. Leo naachilia ulimwengu wa kimbingu, ulimwengu wa Jehova, ukalete matokeo kwa jina la Yesu.
Yes.
Popote amechukua nywele, popote amechukua nguo, popote amechukua sura, leo naitisha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Popote amenichukua kwenye anga la saba, kwenye sayari ya nane, kwenye sayari ya tatu, lazima leo nirejeshwe, lazima irejeshwe.
Popote wamenichukua kwenye anga la saba, kwenye sayari ya nane, kwenye sayari ya tatu, lazima leo rejeshwe, lazima nirejeshwe.
Popote wamenizuia kwenye sayari, leo waniachie.
Popote wamenizuia kwenye sayari, leo waniachie.
Nani anataka nyota yake itokee? Nyota zingine zimezuiwa. Yani muda wako wa kuweza kufika umefika, lakini wamezuia. Nani yuko tayari? Sema kwa jina la Yesu, lazima waniachie, lazima waniachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, lazima waniachie, lazima waniachie kwa jina la Yesu.
Inua huo mkono, sema kuanzia sasa, madhabahu ya damu inayonishikilia leo naivunja, leo naivunja kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, madhabahu ya damu inayonishikilia leo naivunja, leo naivunja jina la Yesu.
Kuna madhabahu zingine za damu, za kuteswa, za kuonewa, za kukataliwa, zimeshikilia maisha yako. Sema leo nazivunja vunja.
Leo nazivunja vunja
Kuna madhabahu zingine zimekunyonya, hausikii tena furaha ya Mungu, hausikii tena kuendelea, zimekumaliza. Sema kwa jina la Yesu, madhabahu yoyote iliyonishikilia, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote inayonishikilia, achie maisha yangu kwa jina la Yesu.
Biblia inasema ufalme wa mbinguni umefanana na wanawali 10.
Yes.
Watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa werevu.
Werevu.
Wakati wanatembea na taa zao wana akiba. Mwambie jirani yako, weka maombi ya akiba.
Weka maombi ya akiba, weka maombi ya akiba, weka maombi ya usiku ya akiba.
Hey, ongea naye mwambie weka maombi ya akiba. Weka maombi ya akiba. Usiombe kwa sababu ya matatizo. Hata kama hauna matatizo, omba.
Ndiyo.
Weka maombi ya akiba. Ayubu alitoa sadaka akasema, yamkini watoto wangu wamefanya njia ambayo haikupendezi, na kuomba upate kwa rehemu. Aliomba maombi hata kama mengine hajui. Wacha kutafuta sababu, lazima uwe na sababu ndio uombe.